Niwashukuru sana waandishi wa habari. Kama ambavyo mmeona, tumepata taarifa ya tukio la moto hapa kwenye soko la Mchikichini upande wa ndugu zetu wenye ulemavu majira ya saa 11. Lakini nipongeze sana kwa ushirikiano wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Polisi, wamefika kwa wakati kuhakikisha kwamba wanadhibiti moto usienee maeneo yote. Lakini niwashukuru pia ndugu zangu wenye ulemavu na wananchi kwa ujumla kwa namna ambavyo wametoa ushirikiano. Kwa sasa kama ambavyo mnaona, tumepata taarifa vibanda takriban 33 vimeteketea kwa moto na baadhi ya vifaa vimeteketea kwa moto na vingine viliokolewa. Na kutokana na tukio hili tutaunda timu ya uchunguzi ambayo itafanya kazi kwa siku 5 na kutoa taarifa ili tuweze kuruhusu ndugu zetu hawa shughuli ziweze kuendelea na kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini kutokana na tukio hili la moto, zipo taarifa kwamba kuna mwananchi ambaye alikuwa anawaunganishia umeme wafanyabiashara hawa kinyume na utaratibu, bila kufuata taratibu. Kwa hiyo niagize jeshi la polisi kuanzia sasa asakwe au yeye mwenyewe ajisalimishe kwenye jeshi letu la polisi haraka iwezekanavyo. Na wakati huo timu itakapofanya uchunguzi itatuletea sasa maelezo ya kina kama huyu aliyekuwa anaunganisha umeme kwa wafanyabiashara ana kibali chochote, kwa sababu sisi tunajua kwa mujibu wa sheria kazi hiyo inatakiwa ifanywe na TANESCO. Sasa tunapokuwa tuna mtu naye anajigeuza kuwa TANESCO ni kinyume cha utaratibu. Lakini nishukuru pia kwamba mwenyekiti wa ndugu zetu wa wenye ulemavu amekuwa akimzuia mara kwa mara, kuna wakati anaacha, wakati mwingine anafanya kinyemela. Sasa ni lazima masuala kama haya pia nitoe rai kwa wafanyabiashara, tujiepushe na kuruhusu watu ambao hawana mamlaka kwa mujibu wa sheria kufanya kazi ya kuunganisha umeme, kwa sababu anaweza akafanya hivyo pia kwa kutumia vifaa ambavyo viko chini ya kiwango, lakini uunganishaji wake pia yawezekana hata mtu anayemtumia ni kishoka tu, mtu ambaye hana utaalamu wa kutosha na uunganishaji wa umeme. Lakini kwa sasa tunatoa pole sana kwa ndugu zetu wenye ulemavu kwa tukio hili. Kwa hiyo niwasihi katika kipindi hiki kuanzia leo, baada ya hapa nitaifomu hiyo timu ambayo itafanya kwa siku hizo tano, na baada ya hapo tutarejea katika hali yetu ya kawaida. Najua ndugu zangu wenye ulemavu hapa walikuwa na mpango pia wa kuyaboresha mabanda haya ili yawe na sura nzuri, na tayari walishakuja kwenye ofisi yangu na walikuwa wameshatengenezewa mchoro, lakini ndio hivi matatizo tena yamewakumba. Hatupendi mioto hii kwa sababu inarudisha nyuma wafanyabiashara, inaleta machungu. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kuweka utaratibu kama ambavyo wamefanya wa soko la Mchikichini. Juzi tu wameniletea taarifa, wameshakaa wameteua kampuni ya ulinzi, lakini lazima tuwe na mipango ya uendeshaji wa masoko haya. Kwa sasa naweza nikaongea hayo, niwashukuru sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa jina naitwa Juma Hamisi Malecha, mwenyekiti umoja wa wafanyabiashara walemavu mkoa wa Dar es Salaam. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, lakini yote kwa yote ni mitihani. Moto huu mimi nimepigiwa simu majira ya saa 11 kasoro hivi kidogo, nikiambiwa kwenye soko kuna waka moto. Hatua ya haraka niliyoanza kuichukua ni kutafuta wajumbe wangu ambao naamini mara nyingi wanakuwa katika maeneo ya tukio na wanaikaa karibu, lakini kwa bahati mbaya simu ziliita zikupokelewa.
Nikampigia simu katibu wangu, katibu wangu nikamwelekeza amwambie tuna kijana wetu anayetusaidia ulinzi hapa, wavunje baadhi ya mabanda ili kuweka distance kubwa moto usirukie. Katibu alifanya hivyo, lakini pia kutaka ajue sosi ni nini, yani chanzo cha huo moto ni nini. Katibu alifanya hivyo, baadaye akanijulisha kuwa chanzo ni umeme. Umeme ulikuwa umekatika, uliporudi kuna sehemu ile ya maunganisho pakalipuka, na kwa kuwa palikuwa hakuna watu wa haraka ndio ikapelekea yaliyotokea. Lakini kama alivyosema mkuu, nimekuwa nikionya sana huyu bwana kwa jina ni Mpemba. Mpaka jana tu nimeongea na vijana wake, hana haki ya kuunganisha umeme kwa watu au wafanyabiashara. Kila mtu anayetaka umeme aende TANESCO akaombe, na ndio maelekezo tulipewa na TANESCO. Lakini TANESCO alishawahi kuja kumkatia huyu bwana na akapigwa na faini. Lakini cha kushangaza, ametumia njia gani kurudishiwa umeme, lakini amepewa kibali gani cha kuendelea kusambaza na kuuza? Hapa mimi na nyinyi waandishi wa habari ni mapema mno kujibu hilo. Kujibu vitu vilivyoungua. Mabanda yaliyoungua yalikuwa na vitu, yameteketea na vitu vyake. Mabegi mnayoona yameokolewa ni pale baada ya kutoa idhini sasa yavunjwe mabanda kupisha huo moto usifike. Sasa unapovunja wanakuwa waokoaji wengi. Kuna ndugu zetu wengine waliotumia fursa, lakini tunashukuru jeshi la polisi. Kiukweli mimi niwapongeze jeshi la polisi na la zimamoto. Wakati naingia hata mimi nilizuiliwa. Huo ndio utaratibu. Niwapongeze kwa dhati ya moyo wangu. Pamoja tulikwazana, lakini ni ukweli, ile ndio utekelezaji. Sio kila mtu aingie huko, tutaingia na haramu. Lakini baadaye tukaelewana, nimeingia, tumefanya kazi. Nawapongeza sana jeshi la zimamoto. Lakini wananchi waliotoa ushirikiano pamoja na kijana wetu anayetusaidia ulinzi hapa. Anaitwa Mushi. Mushi. Mushi uko wapi? Jamani, huyu kijana halali. Tunachomlipa Mungu ndio anajua. Lakini halali na yuko makini kutusaidia hapa. Kwa hiyo nimpongeze pia kwa moyo wake wa dhati na kuhakikisha swala hili amelisimamia pamoja na wafanyabiashara wenzake ili moto usiye na madhara makubwa na fire kuendelea kuuzima moto. Kiukweli katika hili nawashukuru fire sana. Wamefika kwa wakati na wamefanya kazi kwa wakati.
Naitwa mkaguzi msaidizi Asha Juma kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala. Taarifa ya moto tuliipata saa 11 na dakika 40. Tulijitahidi kufika kwa wakati na tulipofika hapa tumekuta moto ukiwa katika steji ya pili. Tulipambana nao na kama unavyoonekana tumeudhibiti. Madhara yalikuwa ni moto ulikuwa tayari umeshaenea kama nilivyosema hapo awali kwamba tumeukuta upo katika steji ya pili, ulikuwa moto tayari umeshaenea, lakini tulijitahidi kuzuia usienee upande wa pili. Kwa hiyo tulipambana nao katika lile eneo ambalo ulikuwepo na tumeudhibiti mpaka sasa hivi moto tumeumaliza.